Kazi niachieni mimi. Kichwa cha Baraka na mtoto wake nitawaletea.
Umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Dada, tafadhali naomba unisaidie. Mimi mwanangu anaumwa sana na hapa sina hata senti 100. Naomba unisaidie dadangu, ili mradi nimpelekee mwanangu dawa ili aweze kupona. Tafadhali nisaidie basi.
Wewe kelele. Hivi unajielewa wewe? Una akili? Kwa mimi muda wote nawasimamisha wateja na kusikiliza wewe. Alafu mwisho wa siku unakuja kuniambia huna hela. Unajielewa wewe? Kwa umesikia hili ni shirika la msaada, si ndio? Hujaona hospitali zote. Umekuja humu unataka bure. Wewe sikiza nikwambie. Ili duka ukiliona lione kama moto.
Mtoto wangu atakufa pasipo kupata dawa. Naomba unisaidie dada yangu. Nahitaji msaada wako.
Nahudumia kwa pesa. Ukitaka bure nenda hospitali ya serikali.
Dada yangu, hebu mfanye mtoto wangu kama mtoto wako.
Nitokee hapa.
Haya yote yatapita, Mungu wangu niokoe. Umaskini jina langu.
Kwa hiyo umeamua kulala huko huko eh? Halafu ndo unarudi sasa hivi eh? Eti umesema unaenda kumtafuta Baraka. Haya, huyo Baraka yuko wapi? Eh? Au umeenda kwa mama wenzio? Sinaongea na wewe.
Mke wangu, nahitaji kupumzika. Nimechoka. Yaani nimechoka. Kwa unavyonipigiza kelele namna hii, utaniharibia siku nzima.
Hapa ndani upiti. Yaani unavyotaka wewe na mimi nataka hivyo hivyo. Hapa ndani haupiti. Nimeshasema hivyo.
Naomba nipishe nikapumzike mke wangu. Nikiamka tutazungumza. Tafadhali nakuomba nipishe nikapumzike.
Mimi nimesema hapa upiti.
Na kwangu siingie.
Eh. Yaani unanipiga juu ya Baraka? Utaona nakwambia. Utaona.
Mamdogo, nimekuja kwako hapa, nimekuletea taarifa. Baraka alikuwa ametekwa. Na cha kumshukuru Mungu zaidi, wale ambao walikuwa wamemteka amewatoroka. Lakini alikuja jana usiku nyumbani akamkuta mke wangu. Cha kusikitisha zaidi, mke wangu akamtimua toka jana usiku, sijui saa ilikuwa kama saa 3. Nimemtafuta kila sehemu sijampata. Nimekuja hapa kwako kukwambia kwamba tusaidiane kumtafuta Baraka na mwanae mamdogo. Maana nimehisi kama wewe utakuwa mtu sahihi sana. Maana Aisha nimemwambia hakuna chochote, na inaniambia napiga simu polisi. Lakini mpaka sasa huwezi kuamini hajafanya kitu chochote mpaka muda huu. Kwa mamdogo, huu mguu wangu kwako umekuja sehemu sahihi kabisa.
Amina, nadhani unafahamu mimi na wewe urafiki wetu umeanza muda sana, tangu watoto mpaka tunakuwa. Lakini pia kitu ambacho nakifahamu ni kwamba tangu mwanzo mimi sijawahi kumpenda Baraka, hata Kidogo kwenye maisha yangu. Na hilo nalifahamu. Simpendi kwa sababu ni mwanaume ambaye ni fukara, hana pesa, hajiwezi kwa chochote. Naomba nikuulize swali.
Niulize.
Siku mbili hizi Baraka alikuja hapo kwako?
Baraka alikuja ila siku 3 zilizopita. Eti akidai nadaiwa kodi ndio maana nimefukuzwa. Nikamfukuza kama mbwa, nikamwambia ondoka hapa sikutaki. Eti jana naye usiku amekuja na mwanae. Oh shemeji, nimetekwa na watu wasiojulikana. Nikamwambia sikia, hapa sitaki kufuga mtu, naomba uondoke. Wameondoka, sijui wenyewe wameenda wapi. Mume wangu eti akaja kumhadisia vile, na yeye akapata oh, kwa nini nimemfukuza Baraka? Akaondoka. Alivyoondoka karudi leo asubuhi. Namuuliza umelala wapi? Amefikia mpaka kunipiga kibao.
Toka jana usiku hujampata. Kwa hiyo mimi nianze kulia, Baraka jamani, Baraka uko wapi? Baraka, Baraka, si ndio? Nakuuliza, au mimi nipae juu angani kama ndege nianze kumtafuta Baraka? Baraka, tutafute, sijui tuweke maiki, uko wapi Baraka? Uko wapi Baraka? Si ndio? Tena naomba unisikilize kwa makini. Huyo Baraka kama katoroka, nina imani amejiteka mwenyewe. Haiwezekani eti mtu atekwe alafu atoroke. Wewe unaona inawezekana kweli? Au anatafuta pesa tu, na ndio maana kakudanganya wewe kwamba sijui. Kwanza sijajua hizo taarifa umezipata wapi. Nakuuliza, hizo taarifa umezipata wapi?
Mamdogo, hivi mtu anaweza kujitekaje mwenyewe? Yaani unajiteka mwenyewe na mwanao? Hii ni impossible. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Naomba nikuulize swali. Upo tayari kuvunja ndoa yako au ndoa yako ife kwa ajili ya huyo Baraka?
Ah, kwa hilo mimi sipo tayari.
Safi. Sasa kama haupo tayari, naomba ufanye kazi ambayo mimi nitakuagiza.
Kazi? Kazi gani?
Safi. Amina, nahitaji mwanamke jasiri. Nahitaji mwanamke shupavu kama nilivyo mimi. Saizi unajua naishi kwenye maisha ya raha eh? Mwanaume niliye naye ana pesa, napata kila ninachokihitaji. Sihitaji tena kurudi kwenye maisha ya yule fukara. Naomba unisaidie jambo hili mmoja tu. Wewe kama rafiki yangu wa utotoni, naamini hichi kitu utanifanyia. Amina, nahitaji umuue Baraka na mtoto wake.
He? Tayari ushasema mwanangu. Baraka mwanangu. Habari ya kutekwa Baraka mimi kwangu hainihusu. Na wala sijui kapotea, sijui kafanyaje. Mimi yani light ungenifurahisha japo kidogo tu. Ungeniambia hivi, mamdogo, tumeokota mwili wa Baraka. Hapo ningekuelewa. Na si kusema kwamba eti tukamtafute Baraka sijui wapi aliko. Mimi yule sina ubia naye wowote. Na wala sitaki hata kumsikia. Ila ukiona taarifa za kupatikana mwili, njoo niambie. Tunaweza tukazungumza hata dakika 5 mpaka 10 au dakika 2 mpaka 5. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu kuniletea taarifa za huyo mbuzi. Toka nyumbani kwangu.
Nimue Baraka. Sawa, nipo tayari.
Sasa sikia nikwambie kitu. Nakupa mbinu. Mume wako akija, mwambie kuwa uko tayari kumsaidia Baraka. Amuite Baraka aje hapa kwako. Na mimi nitakachokifanya nitaleta sumu kwako. Umwekee Baraka kwenye chakula afe yeye na mtoto wake. Kuhusu pesa, usijali. Nitakupa chochote unachokitaka, ili mradi tu uweze kutimiza kazi yangu ninayohitaji. Na ninahitaji uwe ni mwanamke ambaye unaweza kutunza siri na kukaa na majambo makubwa kama hayo. Nadhani umenielewa.
Sawa Aisha, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka.
Nadhani sina mengi.
Jioni nitakuingizia kiasi kidogo cha pesa ili uweze kufurahi.
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari, umezima mbele sioni. Na yakumbuka maneno yako losema unanipenda we, tena ukapiga na goti kinisini sije nikakwacha mama. Leo umenikana kisa shida, unitakiwe sasa takwenda wapi na wendo nguzo yangu?
Samani bro, samani ndugu yangu, samani mdogo wangu. Mimi hapa nina matatizo makubwa sana. Mwanangu anaumwa sana. Naomba unisaidie 2000 tu. Hata kama utakuwa na shilingi 1000, naomba unisaidie ili niweze kwenda kumchukulia mtoto wangu dawa, niweze kwenda kuokoa maisha yake. Naomba unisaidie.
Sina.
Kuna muda nawaza wenda ndoto, lakini bado ni mimi. Moyo najipa imani ni mapito, yatakwisha naamini. Na imani yatapita, namwachia Mungu yatakwisha. Na imani yatapita, namwachia Mungu yatakwisha.
Aisha, kwa sasa natakiwa tuwe makini sana, kwa sababu sasa hivi Dumba ameanza kulifuatilia hili swala, na ikija kugundulika sisi tutakuwa matatani.
Dumba nilikutana naye usiku ule. Naona anajaribu sana kuyafuatilia maisha yangu.
Mmeo pia alikuja nyumbani kwangu kukuulizia siku. Kutokana na hili swala, tuna kazi ya ziada sana inabidi tuifanye.
Kumbe ndio maana hakutaka kuongea na mimi kitu chochote alivyorudi. Yaani kitu pekee ambacho natakiwa kukifanya na kitu ambacho kitanifanya mimi niwe na amani. Unajua sasa hivi mimi nimekuwa mkatili sana. Unajua sasa hivi namchukia kila anayefuatilia maisha yangu.
Ndio inavyotakiwa.
Natamani kumuua.
Safi. Hilo ndo jambo la msingi sana mwanangu ulotafakari. Na ukiendelea kutafakari kwa ukubwa kiasi hiko, tutafika mbali na hakuna mtu yoyote yule ambaye atajua. Na hata mmeo inatakiwa tumtengeneze.
Nimekuelewa. Lakini tunamtengenezaje?
Kuna mchezo mimi naucheza. Ukikamilika nitakwambia.
Basi sawa. Muda huu unacheza huo mchezo, na mimi kuna mchezo nacheza kuhakikisha namwangamiza Baraka pamoja na huyo kidudu mtu kwenye maisha yangu.
Sawa.
Halo Aisha. Nimemwona Baraka akiwa na mtoto, ila ameelekea mjumbani. Ndiyo, ila Baraka naona ametoka, amemwacha mtoto peke yake. Haya sawa. Halo Aisha. Kazi yako nimeshaimaliza. Sawa. Haya.
Shakira mama. Shakira. Shakira. Amka basi, babako nimekuja mwanangu. Mama. Mama. Shakira. Shakira. Mamangu amka, babako niko hapa. Shakira. Shakira. Mwanangu, naomba amke mamangu. Babako niko hapa. Naomba amke mamangu. Shakira!